Utafiti huu ulibainisha sekta isiyo rasmi kwa miaka ya 1960 ilikuwa inakuwa kwa asilimia 10, lakini kati ya miaka ya 1980 ulikuwa kwa asilimia 20. Sasa takwimu zinazofuata ndio muhimu sana kwa wizara yako. Kati ya mwaka 99 na 2000 uchumi huu umekuwa kwa asilimia 58.3. Unaweza ukaona inavyokwenda. Lakini njoo 2013 mpaka 15 umekuwa kwa asilimia 52 mpaka 61. Na watu 9 kati ya 10 kwa mujibu wa matokeo haya wako kwenye sekta isiyo rasmi. Na umachinga ndiyo mfumo maarufu sana uliobainika ukiwabeba watu hawa, wako masokoni, wako mabarabarani. Swala tulilokuwa tunauliza, je, wamachinga wanafahamika? Moja ya dondoo ambayo imekuja ni kwamba hakuna mfumo wa kanzidata ambao unahuisha kuwatambua wamachinga, unaunganisha wizara, mikoa, halmashauri ili tuweze kupanga vizuri kwa mujibu wa takwimu. Lakini kingine, kwa mujibu wa matokeo haya, wamachinga walio wengi ambao ni sawa na asilimia 61 wana elimu ya shule ya msingi. Ni asilimia 18 tu wenye elimu ya sekondari. Lakini pia wamachinga walio na elimu ya sekondari na kuendelea ndio wana mitaji mikubwa kuliko wahawa wa elimu ya msingi. Wamachinga walio wengi ambao ni sawa na asilimia 43 wana mitaji chini ya shilingi 50,000, na wengi ambao ni sawa na asilimia 61 wanapata faida ya shilingi 10,000 kwa siku. Alafu asilimia 67 ya wamachinga hufanya biashara kati ya masaa 10 mpaka 13 kwa mujibu. Wengine wanaamka saa 9, wengine wanaamka saa 10, wanakwenda mpaka usiku, lakini hawana teknolojia. Na utafiti pia ubainisha asilimia 60 ya wanawake wako masokoni. Wanawake hao, Mheshimiwa Waziri, maisha ofisi yao kama sisi tunavyoamka kwenda wizarani, kwenda shuleni, maisha yao ni sokoni. Sasa shida iliyokuwepo, mvua yao, jua lao na nini. Kwa hiyo moja ya matokeo hayo ni changamoto ya miundombinu. Walikuwa na miamvuli ambayo ikinyesha usiku tu anaweza akaamka saa 8 anawaza ndizi zangu, parachichi zangu nitazikuta ziko salama. Yaani hapo imenyesha, yeye anawaza ndizi zilizoko sokoni. Kwa tukaja na miundombinu yenye bei rahisi, gharama rahisi. Tuache kujenga machinga complex. Utaona masoko ambayo tumejenga milioni 68 na milioni 20 za jiji, utaona ni muujiza, inawezekana. Na mimi nadhani huu ndio mfumo ambao serikali iutumie. Lakini pia tuwe na masoko yenye muda maalum na mengine yatakayofanya kazi masaa 24 waliomba. Idadi kubwa ya wanawake wanashikwa uchungu wakiwa sokoni. Anaanza kuumwa uchungu siku 3 yuko kazini. Sasa atatokea hapa kwenda kujifungua. Hawezi kuajiri house girl. Hawezi kuacha kuja baada ya wiki 2, lazima arudi sokoni. Kama ni mama ntilia anamweka huyu mtoto chini. Ndio kikaja hitaji la kituo cha malezi na makuzi na kunyonyeshea ambacho huenda likawa ni masoko mawili ya kwanza nchi nzima, kwa sababu tumefanya hapa na Kiloleli. Lakini tuombe sasa kupitia ujio wako wahusika watuletee mwalimu wa malezi na makuzi. Sisi tumemaliza. Wajasiriamali wamekubali watachangia mfumo wa watoto kupata chakula, wa kupata nini wanachoomba waweze kupata mwalimu. Unapokizindua leo, ikiwezekana wiki ijayo watoto waanze kufaidi.
Ndugu washiriki, jambo hili la leo ni ishara kuwa jamii na wanajamii wanaweza kutambua changamoto zao kwa kushirikiana na wataalam wa maeneo yao, wakaja na suluhu iliyo bora na ambayo inaweza kuwa ya kuigwa maeneo mengine. Suluhu hii mlioitengeneza jiji la Mwanza na wananchi wenu pamoja na wadau wenu ndio mfumo thabiti utakaoleta dhana halisi ya maendeleo ya jamii, kwamba watu walioko huko wayajue matatizo yao na changamoto zao, wazijue fursa zilizopo kwao na wasikilizwe na serikali yao, waunganishwe na wadau wao ambao wanaisaidia serikali, wazalishe kitu ambacho kitaleta ufumbuzi wa changamoto walizonazo. Modo hii mlioifanya ya kukaa hivyo pamoja na wadau wenu wa kivulini na kutengeneza Soko hili ni majibu ya changamoto zilizokuwepo kwenye jamii, zikakaliwa kikao, zikajadiliwa, na jamii hii ni ya wamachinga, na ndio mkaja na hili soko la kisasa leo ambalo ni bora kuliko mazingira waliokuwa wakiishi zamani. Hongereni sana. Sasa kwa wizara yangu na wataalamu wengine wote wa mkoa na halmashauri, sisi letu ni kutengeneza ramani nzuri zaidi kutokea hapa tulipo itakayojibu mahitaji yote ya makundi mengine. Kuna walemavu wakija wataenda kukaa wapi? Hili ni kundi maalum la kutengenezea uchumi, lazima tuanze kujua maeneo yao yako wapi. Tutataka hizo map, hizo mapping ya kila halmashauri, yametengwa ekari ngapi, maeneo gani kwa ajili ya vijana wetu kuja kufanya maendeleo. Sio maendeleo madogo kaeneo kadogo, maendeleo makubwa. Tunasema think big, kwamba siku moja watakuwa na magorofa, malosheni kama haya yaliyoko China na yaliyoko sijui Marekani na wapi. Lazima tuwe hivyo, watakuwa wakikaa pale yani kubwa, wakiingia pale lift zinakwenda juu. Lazima tufikirie huko ili tujiongeze kuweka maeneo makubwa kwa ajili ya maendeleo yao.
Swala ambalo kubwa tunashukuru wizara imelifanyia kazi na serikali kwa ujumla, ilikuwa ni hitaji kubwa la kusajiliwa kwa hizi associations za machinga, hivi vyama vyao. Kwa hiyo hilo limeanza kutekelezwa. Mengine ambayo ni muhimu sana katika ile ripoti, lakini sio kuwa yanaondoa mengine utakapoipata, pia ni swala la hitaji ya sheria ndogo ndogo za halmashauri. Nafikiri wanafahamu vizuri wa machinga, ilihitajika ushiriki wa pamoja wa kuweza kuziboresha hizi sheria ili wamachinga waweze kufuata zile sheria kuu.
Kwa jina naitwa Flora Mwasi. Kwa siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu tumefunguliwa jengo letu mpya na kuzindua soko letu leo. Nimefurahi sana kwa sababu walichotufanyia ni kitu kizuri sana, kwa sababu hata watoto wetu waliokuwa tunakuja nao makazini walikuwa wanapata sehemu shida sana sehemu ya kulala, lakini kwa sasa hivi watakuwa wanapumzika kwa raha na kwa amani. Kwa kweli naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Watoto walipokuwa wakisinzia tunawalaza chini ya meza, lakini kwa sasa hivi tutawalaza ndani ya hilo jengo.
Sabiti Saidi Malecha, mfanyabiashara wa soko la Mirongo. Zamani tulikuwa tunateseka barabarani, hivi tunauza biashara kwa raha mno bila kusumbufu. Ndio hivyo. Na jengo kwa ajili ya watoto wadogo inasaidia mno watoto kupeleka kuhifadhia watoto wadogo. Hali ngumu sana barabarani, wanasukumana mjiji ya mgambo, wanasukumwa. Sasa hivi wanaishi biashara kwa raha.
Na mpangilio huu unaonekana kama mpangilio wa kisasa tofauti na zamani ambapo mlikuwa holela holela. Je, unaona kuna manufaa mbele au labda ni kama mnamaliziana nafasi?
Hamna, kila mtu ana nafasi yake, hamna shida kabisa. Yaani unauza biashara kwa raha kabisa bila shida. Kila mama anashangilia, kila mtu anauza biashara, kila mtu ana meza yake.
Mimi naitwa Ana Daudi, ni mjasiriamali kutoka soko la Mirongo. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutujengea hilo soko, lakini hapa tulipo tuko nje wengine kwa vile soko limejaa, na hapa nje tunapigwa jua, mvua ni yetu. Kwanza kabisa hapa unapopaona mvua ikinyesha tunasimama kwenye maji, wadudu ni wengi. Alafu kingine kinachofuata tunahitaji mchanganuo wa biashara, maana kitunguu na maji havielewani. Tunaomba watupange vizuri, wenye nyanya upande, wenye mboga mboga, kila kitu kiwe sehemu yake na tuweke kwa pamoja.
Tunaomba hata sisi huku tulipo mtujengee kama huku mliko tujengea mbele, kwa sababu sisi huku upande wetu tuliomo ni changamoto. Mvua zikinyesha panaroa maji, mameza tuliyojenga yamedondoka dondoka. Kwa hiyo tunawaomba mtusaidie kama wakina mama, mtusaidie tupate sehemu nzuri kama mliko tujengea mbele, tuboreshe na kwa nyuma. Tunawabembeleza baba zetu, mama zetu, Mama Samia, utusaidie mama mzazi.
Umezungumzia changamoto ya wakulima kuuza pamoja na nyinyi ambao ni wachuuzaji sasa. Nini suluhisho ya hili?
Yaani mimi naona cha kufanyika, kwa sababu na wakulima wenyewe hawajatengewa sehemu maalum ya kupelekwa. Ni bora wapewe muda. Wapewe muda angalau wakianza wanakuja toka saa 11, saa 12, watulanguzie biashara zao mpaka saa 4 wafunge. Na sisi walanguzi tuendelee na kazi mpaka jioni.
Jembe FM 93.7.